Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa mapenzi yake na utukufu wake ametujalia wewe na mimi kuwa na afya zilizokuwa njema, japo twakuwa na maradhi, lakini hapa na pale bado Mwenyezi Mungu anatujalia kutupa pumzi. Lakini hatuna budi kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo twapenda kuangalia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya dalili. Tutatazama dalili takribani 8 zinazokuonyesha kwamba maadui wamefunga malengo yako kwa kuwa wanaharibu mipango yako. Kwa hiyo hizi dalili 8 ukiwa nazo, basi tambua kabisa maana yake maadui wamefunga malengo yako. Tunaposema malengo yako yamefunga, maana yake tutatoa ufafanuzi katika dalili hizo. Ukiziona basi unahitajika uchukue tahadhari, maana yake wabaya watakuwa wamefunga malengo yako. Dalili ya kwanza ya kutambua kwamba wabaya wamefunga malengo yako ni kutawaliwa na nguvu za kukataliwa. Yaani maana yake unatawaliwa na nguvu za kukataliwa. Maana yake inafika mahala hukubariki, unakataliwa mbele za watu. Kukataliwa kuna mambo yafuatayo. Inawezekana ikawa katika upande wa ndoa ukakataliwa, uchumi ukakataliwa, biashara ukakataliwa, katika uzao ukakataliwa, kiafya ukakataliwa, kifamilia ukakataliwa, uchumba ukakataliwa, kazi ukakataliwa, siasa ukakataliwa, ama utawala ukakataliwa. Ukiona hivi vitu vinakuwa vizito kwako, ujue malengo yako yamefungwa kwa uadui. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ukishaona hivyo, ujue malengo yako yamefungwa kwa uadui. Lakini dalili ya pili, kila ulianzalo kulifanya unajikuta halifiki mwisho, linaishia njiani. Basi kupitia dalili hii, kila unalolianza, kimfano unaanza kitu cha manufaa, unaona kabisa hichi kitanipa mimi manufaa, alafu kile kitu unakuja kukuta hakimaliziki, kinaishia njiani. Kimfano pengine ujasiriamali unaanzisha, pengine haijalishi, pengine ni biashara fulani, pengine unaianzisha, pengine kazi fulani unaianzisha, mradi fulani unaoanzisha, kampuni fulani unaianzisha, pengine ndio unataka kuingia kwenye ndoa, unaanzisha ndoa, au pengine unaanzisha familia na kadhalika. Unajikuta vile vitu vyote unavianzisha vizuri, lakini kuvimalizia havimaliziki, vinaishia njiani. Tambua kabisa kwa dalili hii, maana yake malengo yako yamefungwa kiuadui. Lakini dalili ya tatu, kujirudia rudia, yani kwa changamoto zako yani zinazokukuta zinajirudia rudia mara kwa mara, changamoto na unakuja kukuta ni vikwazo vizito vinajirudia rudia kwako, misukosuko inakuandama kujirudia rudia. Basi tambua kabisa na wewe katika mfumo huo malengo yako yanakuwa yamefungwa. Mfano, Mfano, changamoto unakutana nayo pengine inakuzuia kusonga mbele. Changamoto inawezekana ikawa pengine kuanguka kiuchumi. Umeona, maana yake mtaji wako kuanguka, pengine kuongezeka kwa madeni, madeni yanaongezeka tu yanaongezeka, yani unaweza ukasema ukope hapa uweke hapa, unakuja kukuta ndio kwanza unajiingiza kwenye misukosuko mizito. Yani inafika mahala unakopa deni hilo, lakini kulilipa hauwezi kulilipa kutokana na misukosuko, unazidi kulimbikiza matatizo, maana yake kulimbikiza hayo mambo. Lakini vile vile pengine magonjwa kukuandama unapoanzisha pengine kazi yako au unapoanza kazi, unakuja kukuta mara leo umeumwa hichi, kesho hichi, kazini uendi, ama biashara haifunguliwi, kadha wa kadha, hivi navyo. Lakini vile vile kia jambo lingine pengine kuibiwa mara kwa mara, unaibiwa katika biashara yako ama katika mambo yako, basi ama kufukuzwa kazi. Kwa hiyo hivi vyote yani kujirudia rudia changamoto au kuzuia kusonga mbele mara kwa mara. Ukiona hivi dalili hii ya tatu unayo, basi malengo yako ama malengo yako yamefungwa kiuadui. Lakini jambo la nne, kukutana na vizuizi vikali. Kukutana na vizuizi vikali katika malengo yako. Yaani una malengo lakini unakuja kukuta vizuizi ambayo upita uwezo wako wa nguvu zako. Yaani maana yake vizuizi vinakuwa vikali zaidi kupita hata uwezo wa nguvu zako mwenyewe, ambazo kulitatua lile jambo huwezi. Inafika mahala basi basi bwana liache tu, ishakuwa. Unakubaliana na matokeo kwa sababu vizuizi ulivyokutana navyo ni vikali vya kukurudisha nyuma katika hali ya maendeleo yako. Maana yake kwa dalili hii ya nne, maana yake malengo yako yamefungwa. Lakini dalili ya tano, jitihada unaoya nguvu unazozitumia haziendani na mafanikio unayoyapata. Jitihada unazozitumia ni kubwa mno, lakini mafanikio unayoyapata ni madogo. Yani ni sawa na kupata hasara, unatumia nguvu nyingi, lakini matokeo ni madogo. Sasa ukishajiona hivi, maana yake tayari malengo yako yatakuwa yamefungwa kiuadui. Lakini dalili ya sita, huoni mipenyo. Yaani maana yake zile njia unakuja kuta unaweza ukakaa tu kazi una njia huzioni, mipenyo ya kutafutia riziki huioni kwa muda mrefu, na inawezekana ukawa upo kwenye riziki yako unajitafutia, ofisi umefungua, lakini unafika mahala upenyo ule wa kukufanya wewe riziki iingie upate, yani wakati wenzio wanafanya hicho hicho unachokifanya wewe, hicho hicho unachokifanya wewe na riziki wanapata hicho hicho unachokifanya wewe na wanapata mafanikio, lakini inafika mahala wewe wenzio wanapata mafanikio, wewe hicho hicho unachokifanya kinakurudisha nyuma, muda unazidi kupotea na hali ya kuwa kusonga mbele hausongi. Kaa ndugu yangu, jifikirie, maana yake inaonyesha milango yako ya riziki ama mipango yako itakuwa imefungwa katika njia ya kiuadui. Lakini vile vile nafasi ya saba, kila mipango, nafasi ya saba, hii ni dalili ya nafasi ya saba. Kila mipango ya mafanikio unayopanga unajikuta inaharibika kabla ya kutekeleza. Kila mipango ya mafanikio, kila mipango ya mafanikio unaoipanga inajikuta inaharibika mipango hiyo kabla hujaitekeleza. Kimfano, pengine unataka kuoa na unataka kuingia kwenye ndoa, wakati unapanga ile mipango ya ndoa unakuja kujikuta hiyo ndoa yenyewe inavunjika, yani hiyo masuala ya kuoa yanaharibika, ama biashara inaharibika, ama kazi inaharibika, ama uchumi unaharibika na kadhalika. Unajikuta inaharibika kila mipango yako kabla ya kuitekeleza. Ukijiona uko hivyo, basi chukua tahadhari ndugu yangu. Lakini dalili ya nane, Dalili ya nane ni hivi: kutawaliwa na madeni kupita uwezo wako. Hii ni dalili ya nane, kutawaliwa na madeni kupita uwezo wako. Inafika mahala madeni yanakuzidi mpaka unatoa hapa unalipa hapa, unachukua hapa unalipa hapa, unachukua hapa unalipa hapa. Inafika mahala hata ile biashara ama nini unachokizungusha hakikupi manufaa yoyote, kwa sababu hakuna kinachoingia, bali ni kulimbikiza madeni, madeni ambayo hayapo katika mpangilio wako. Yaani unajikuta madeni yanazuka tu, hayapo katika mpangilio wako. Kwa hiyo ukijiona hivi ujue kabisa malengo yako yamefungwa kiuadui. Suluhisho la kutatua tatizo hili, hapa ndio tutegeane masikio vizuri. Suluhisho la kutatua tatizo hili, yoyote yule ambaye amekumbwa na haya, suluhisho lako rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake Mwenyezi Mungu yeye ndiyo msimamizi wa kila jambo. Mwenyezi Mungu ndiyo mfunguzi wa kila jambo. Kwa hiyo rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu atakuondoshea hii mizigo uliyokuwa nayo. Utamuombaje? Utatumia njia gani? Utatumia njia ya maombi, utatumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafuatayo. Utatumia ya Fattahu, utatumia ya Fattahu, kisha utatumia ya Razak, utatumia ya Razak, utatumia ya Razak, utatumia hivyo ya Razak, ya Fatahu, ya Razak, ya Fatahu, ya Razak, ya Fatahu, ya Razak. Utasema, utayataja majina hayo mara 91, mara 91. Baada ya hapo utamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli.